Na kwingineko ni kwamba maafisa wa polisi wenye ngazi za OCS katika bonde la Ufa wanaanza mafunzo maalum ya wiki 2 kuhusu usimamizi na kupambana na uhalifu wa kisasa. Haya yanajiri huku hali ya usalama haswa kaskazini mwa eneo hilo la bonde la Ufa ikiendelea kudorora. Kisa cha hivi punde ni cha mwakilishi wa wodi kutoka kaunti ya Samburu kuuawa na wahalifu. Evans Asiba anaungana nasi moja kwa moja kutuarifu mengi zaidi. Evans.
Naam, asante sana Rashid, uliosema ni hakika kwamba ni mafunzo ambayo ilianza hapo jana, leo ikiingia siku ya pili, lakini cha mno ni kwamba maafisa hao wote wanatoka katika kaunti 14, lakini watakuwa wakiweka katika vikundi tofauti tofauti, na hii leo ni kikao tu ambacho kimeanza mwendo wa saa 2, na tunavyoona ni kwamba ni mazungumzo yanaendelea, ni mafunzo yanaendelea sasa hivi, lakini nitakuwa mwenye kufanya pengine tu ile mazungumzo na yule anayesimamia tuseme tu kwamba siku hii ya leo ambaye kwa sasa ndio anaelekea aje, tuzungumze ikija tu siku chache, ikikumbukwa kwamba siku ya juzi tuliona mashambulizi ambayo imezidi kuendelea katika swa kaskazini mwa bonde la Ufa, maafisa yule niseme kwamba mwakilishi wadi akiwa yule wa hivi punde kufariki kutokana na mashambulizi. Ni mafunzo tu ambayo yamenuiwa kuhakikisha kwamba yule maafisa wanaosimamia vituo tofauti tofauti wote wamepata mafunzo maalum ya kuzungumzia masuala tofauti tofauti na pengine jinsi ya kupambana na visa vya uhalifu katika maeneo yao, na vile vile pia jinsi ya kushughulikia maafisa wa usalama wale ambao pengine wanaweza kuwa na msongo wa mawazo na kujua tu kwamba hali zao vipi. Lakini moja kwa moja acha nizungumze na yule ambaye ni yule tu anayesimamia masuala ambaye amekuwa hapa tangu mwendo wa saa 2 akizungumza na maafisa hawa. Pengine tu ukianza kwa kujitambulisha, tuambie uko moja kwa moja katika runinga Citizen, tuambie tu mafunzo haya mnanuia kupata nini haswa?
Madhumuni ya kufanya mafunzo kama haya, tunatarajia hawa maofisa mnaona wamekaa hapa tayari ni maofisa wanaosimamia vituo vya polisi ama OCSs. So tunataka kuwafunza ndio wakitoka hapa wawe na mwelekeo mzuri wakati wana conduct their business, wakati wana run station zao, wanakuwa na ile ujuzi ya kwamba kutumikia wananchi kwa njia inayofaa. Regional commander yao yuko hapa na yeye ako na syllabus ile ametengenezewa, imekuwa approved na Commandant Kiganjo na DIG Kenya Police Service. Wameiangalia na wameona yale mafunzo watafunza hawa officers wako hapa yatatufaa sisi wote kama kikosi na wananchi kwa jumla watafaidika, sababu OCS sasa atakuwa na ataongeza katika ile ujuzi yake ako nao ambayo alifunzwa wakati aliandikwa, wakati alipata madaraka ya OCS. Sasa atakuwa na ujuzi mwingi zaidi katika ile kurun station yake kwa njia inayofaa. Asante.
Hebu pengine kama unaweza tuambia kando na pengine kuwa hatuna uwezo au tuseme tu kwamba ujuzi wa kuhakikisha kwamba majukumu yake ka OCS katika kitu ambacho alicho. Pengine pia kuna ile hali ya kushughulikia maafisa wa usalama, kuna wale ambao wana msongo wa mawazo, kuna wale ambao wana matatizo tofauti tofauti. Ni vipi ambao unahakikisha kwamba tukitoka hapa OCS atakuwa na ujuzi ule zaidi wa kujua kwamba huyo afisa pengine sitampa majukumu hii leo, nitampa, nitakuzungumza naye mambo tofauti ambayo mnazungumzia hapa ni yapi zaidi?
Tuna mambo mingi tunazungumzia hapa, sio hao ya msongo wa mawazo peke yake, lakini nashukuru umeleta hilo jambo. Hii mafunzo yako hapa yanahusu vile tunafanya kazi ni maofisa wengine wa serikali wote, tuseme ni KRA ni wapi. Nikirudi kwa yale umesema, wale wakufunzi wetu wametoka kule college Kiganjo ambao watakuja leo, na katika hizo wiki 2 watakuwa hapa. OCS akitoka hapa atakuwa ni mtu ambaye anaweza kuangalia ofisa yake na anaweza kujua huyu ofisa ako na shida na atajua njia ya kumwando. Hii ni kitu ambao kama sisi wakubwa yao tunajua, tuko na department mzima katika police headquarter ambayo inasaidia regional commanders katika kupitisha ama kuwafundisha officers wetu wale wako kwa ground ili wawe na uwezo ya kuhandle officers wale wako chini yao. So wakati wowote hata sisi kule police headquarter Kenya Police College tuko na instructors ya kutosha ambao wanahusu na wao wanakuja leo, kuanzia leo watakuwa hapa. Kwa hivyo nadhani na naamini kwamba OCS akitoka hapa, wale wako hapa wamebahatika kuja kwa hii masomo, akitoka hapa kwenda station yake atakuwa mtu mwema zaidi wa kukaa na officers wake. Asante.
La mwisho kwako, kwa sekunde tu za kuhesabu, pengine ni wangapi ambao watakuwa wakipata mafunzo haya na ni kwa muda gani?
Sasa kwa wakati huu tuko na officers 30 ambao wako hapa na tuseme katika mkoa mzima wa Bonde la Ufa lazima tuko na watu kama officers kama OCS wanakaribia 200. Kwa hivyo ukihesabu hiyo kama ni kama ngapi bwana? Saba, kama mara saba ya hii ambayo atakuja kama 210 hapo. Na sasa unajua kiwango, unajua kuna kiwango ya chief inspector. Chief inspector, kuna chief inspector ambaye ni OCS saa hiyo, na kuna chief inspector ambaye ako hapo kando ambao ni SOP. So kesho yake atakuwa OCS. So wote watafunzwa. Asante sana.
Haya basi, mliomsikia huyo ni Bwana Francis Maingi ambaye anawakilisha DIG akiwa tu hapa kuhakikisha kwamba pengine maafisa hawa wanapoanza mafunzo haya hii leo yatakuwa yale muhimu na kuwafaa katika siku zao na shughuli zao za kila siku katika station zao. Kutoka kaunti ya Nakuru tutakuwa tukielekea mapumzikoni, na tutakaporudi mwenzangu Rashid atakuwa mwenye kuendelesha kipindi hiki. Mie Evans Asiba, twende mapumzikoni.